Kwa lugha ambayo labda naweza nikasema haipepesi maneno, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mimi ni Mkristo, naamini hiyo. Tuna uungu ndani yetu. Mungu ndiye muumbaji wa kwanza, yeye ndio ameifanya dunia ikawa kama ilivyo. Ametupa nafasi ya sisi kuwa na hizo element kama watoto au kama wanadamu za kufanya kwa namna hiyo. Tunaanzia wapi? Tunaanzia kwenye fikra zetu. Ukiamini utashindwa, utashindwa. Ukiamini utashinda, utashinda. Ninaamini na nimeona kwa yale mambo ambayo nimeyakusudia, kwa sababu law of attraction ina stage. Ukianzia na hilo nililosema kwamba kama unatamani kitu ni lazima uwe na your end in mind, kwamba ni nini hasa mwisho wa siku nini kinatakiwa kutokea. Kuna mtu maarufu kama tajiri mmoja mkubwa sana duniani anaitwa Andrew Carnegie na hata Bill Gates. Wanasema hamna jambo baya kama binadamu anayekufa akiwa tajiri, kwa maana ya kwamba it doesn't make sense kama unakufa na utajiri wako alafu hujaacha kitu kingine duniani.
Live na Gee, mabibi na mabwana, najifunza kwa kuongea na watu hapa, na kupitia mazungumzo yetu nimegundua watu wengi sana wanajifunza, na huwa naongea na mtu hapa sio kwa sababu ya umaarufu wake, sio lazima tuwe tunamfahamu, lakini kama ni mtu ambaye nimeshampitisha kwamba ana madini ya kutosha kuweza kufika kwenye hii session, ujue kweli namuaminia. Na wiki hii nimekutana na mwingine ambaye nimeshafanya hapa session ya kudiscuss vitabu na Big Chawa, lakini wiki hii nimekutana na mtu ambaye ni mwandishi kabisa wa hiki kitabu, anaitwa Dr. Emmanuel H. Matechi. Na huyu ni vitu vingi, ni strategist kwa maana ya upande wa uongozi, pia ni author kwa maana ni mwandishi wa vitabu, pia ni mtaalam wa afya ya umma ama afya ya jamii. Na hiki kitabu kinaitwa Redeemed: A Journey into Identity, Purpose and Principle of Fulfilled Life. Yes, hiki hapa. Hiki kitabu kimeandika mambo mengi sana. Kwanza kina experience binafsi ya yeye ni nani na kwa nini aliandika hiki kitabu. Sio tu kwamba ni mtu amekurupuka, lakini zaidi ya yote unaweza ukamuona Dr. Emmanuel Matechi ni mtu ambaye tukizungumzia issue ya mafanikio, yani kwamba ni mtu amefanikiwa kimaisha. Anasema aliwaza kuwa milionea siku moja na akaja akajikuta kwenye hali ambayo anaweza akajiita milionea, yani ameshafika kuwa milionea, lakini bado hajisikii kama amekamilika kama alivyokuwa anadhani before. So hiki na experience nyingine ambazo ametupa huku ni moja ya kitu ambacho kimenivutia kutamani kuongea naye, kwamba kuna vitu vingi ameviandika humu. Yani kuna kwa mfano kuna a journey back to self and spirit. Unajua kwenye maisha kuna baadhi ya watu ambao huwa wanajipata mapema kwa maana ya kutambua purpose yao kwenye maisha ni nini, na kuna watu ambao wanachelewa kwa maana ya wanakuja kujua labda wakiwa na miaka labda 40, 50, na kuna watu wanakuja kugundua uzeeni kabisa, na kuna watu kabisa hawagundui kama purpose yao ni nini hadi wanaondoka duniani. So uwezekano wa wewe kutogundua purpose yako ya kwa nini upo duniani inawezekana kabisa. Na kitu ambacho nimejifunza kwa Dr. Matechi ni kwamba sio kweli kwamba jinsi ambao, kwa sababu unajua kuna shida ya pesa, kila mtu ana shida ya pesa na material yanayonunuliwa na pesa, lakini kuna wakati hiyo shida ya pesa ama umuhimu ambao mfumo wa kimaisha umetutengeneza kuhusiana na pesa unatuaminisha kwamba pesa ni kila kitu. And then kuna watu wenye pesa ambao wanakuambia kwamba bado hawajapata walichokuwa wanahisi watakipata through pesa. Kwa hiyo hicho kitu ni nini? Ndicho hiki ambacho kinapatikana kwenye hiki kitabu Redeemed. Na huwa kinatokea ni kama ufunuo hivi, na nimependa kwamba sio kutoka kwenye engo ya mtu wa dini. Nimeshaongea na watu wa kiimani, huyu ni mtu wa science kabisa, ni doctor. So Dr. Emmanuel Matechi, kwanza kabisa kabla hatujafahamu background yako, kwa sababu umeiandika kwenye hiki kitabu, nataka tuanzie pale uliponiambia kwamba ulifika mahali ukajihisi kwamba unahitaji kutoa huduma kwa jamii, na ukaniambia kauli moja kwamba service ama huduma kwa binadamu yeyote ni kodi mtu unayetakiwa kuilipa kwa sababu ya kuwa hai.
Ndio. Naam. Kama ulivyonitambulisha naitwa Emmanuel. Kwa utambulisho pia umesema mimi ni daktari. Ni kweli ni daktari wa binadamu wa kusomea na nimefanya practice pia, lakini nimebobea zaidi kwenye sera na utekelezaji kwa mipango. Kwa hiyo naitwa daktari wa huduma ya jamii zaidi au public health specialist. Na nimekuwa katika eneo hilo kwa muda wa takriban miaka 20 sasa hivi, nikitoa huduma mbalimbali kuanzia hospitalini, lakini pia nje ya hospitali katika miradi mipango, sera na hata mikakati ya afya. Hasa kwenye magonjwa haya yanayoambukiza. Nimefanya kazi sana kwenye HIV, kwenye TB pia na kwenye malaria. Tunajaribu kutokomeza magonjwa haya itakapofika 2030. So nikiwa huko nilifanya mengi ambayo yalikuwa yananisaidia kupata kipato, maisha, lakini pia kutoa huduma na kuridhika kwa namna moja au nyingine. Nikijifunza nikawa sasa kama tamaa ya uandishi wa kitabu hiki, nikijiuliza maswali ya kama nimefika, ninatimiza wajibu wangu ipasavyo kwa nafasi na kudra ambazo Mungu amenipa duniani, nimefanya ninayotakiwa kuyafanya, lakini nilikuwa pia nina misukosuko ya pale na hapa na pale kama binadamu yoyote, alafu pia kutokuridhika kwa namna moja au nyingine kwa yale ambayo labda yalikuwa yakitokea. Kwa hiyo nikajikuta ninaenda kwenye hiyo deep reflection ya kujaribu kujidadisi kwa undani, what really matters, nini hasa kina maana katika dunia yetu ya leo, ni nini hasa ni muhimu, binadamu amekuja hapa kufanya nini, kwanza yeye ni nani? Hayo maswali yote nilipokuwa nikijiuliza, nikajifunza kutoka kwa watu wengi, na kama nilivyosema, service is the rent we pay for living. Nimegundua hata wale ambao walifanikiwa sana, kuna mtu maarufu kama tajiri mmoja mkubwa sana duniani anaitwa Andrew Carnegie na hata Bill Gates, wanasema hamna jambo baya kama binadamu anayekufa akiwa tajiri, kwa maana ya kwamba it doesn't make sense kama unakufa na utajiri wako alafu hujaacha kitu kingine duniani. Watu wengi ambao wamekuwa katika huduma hasa kwenye mafanikio wanahisi na kukiri kwamba, na mimi binafsi, mafanikio au fulfillment, ile haja ya moyo inaridhika zaidi unapoona kwamba kuna kitu umefanya kwa ajili ya binadamu mwenzako. Umemsaidia alikuwa hana maji ya kunywa masafi akapata, umemsaidia alikuwa mgonjwa akapona, umemsaidia alikuwa hana nyumba nzuri akapata. Kwa hiyo ile service kutokana na talent, kwa sababu talent ni gift ya Mungu ambayo tunapewa kwenye Mimi ni Nani chapter ya kwanza, najaribu kuonyesha hayo mambo, tunapewa direct bila kulipia chochote. Na namna na kusudi la mtu hasa duniani ni kuhakikisha kwamba umetumia hiyo talent yako, umetumia gift zako kuwahudumia wenzako, hata sio wewe mwenyewe, kuwahudumia wenzako, kwa sababu tumeletwa hapa duniani kutegemeana. Ndio maana the best certification ya mtu ni pale ambapo anaweza kutoa service na ikawa appreciated kwa watu wengine. Hata ukicheza mpira vizuri, ukitangaza vizuri unavyofanya, watu wakafurahi, ukisikia mtu anakupa feedback, it's the best certification on the earth, sio hata kupanda first class kwenye ndege.
Dokta, nataka tuongee kwa lugha ambayo unajua kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba binadamu tunaongozwa na mtazamo.
Naam.
Position tuliosimama ya maisha ndio inafanya tuamini au tusiamini mambo gani. So kwenye kitabu chako ulisema uliwahi kumwambia mama yako kwamba anatamani kuwa milionea siku moja.
Naam.
Na siku moja ukajikuta kwenye maisha ambayo unajiona kabisa wewe ni milionea.
Ndio.
Lakini bado unakosa hicho kitu. Hivi mtu ambaye yuko kwenye position hana hiyo pesa, anaamini umilionea utampa kila kitu. Ukimwambia kwamba kupata hivyo vitu sio kitu ambacho kitakupa amani ya moyo, kidogo ni ngumu sana yeye kumeng'enya kichwani.
Na ni kweli, kwenye chapter nafikiri ya 11 kuna mwanasaikolojia maarufu sana anaitwa Abraham Maslow. Yeye ana hierarchy za binadamu anaita self actualization.
Okay.
Kwamba kuna step za binadamu ambazo kwa kawaida kuna vitu unavitafuta. Unaanza na basic needs, yani kwa chakula, malazi, nyumba, ukakaa sehemu nzuri. Alafu baada ya hapo utaanza kupata pia, utataka kutamani network, uwe na watu karibu yako, utataka kutamani influence. Kwa hiyo unakuwa unapanda kwenye hiyo rank moja baada ya nyingine. Kwa hiyo sio kwamba watu hawatakiwi kutafuta kufikia sehemu fulani. My caution hapa ni kwamba sio kweli kwamba ukifikia hapo ndiyo mwisho. Uhalisia ni kwamba ili kweli uwe self actualized unahitaji kupata amani ya moyo ambayo sasa haitokani tu na hizo material things. Basic need ni muhimu kwa kila binadamu. And
Kwa nini ulikuwa unakosa amani ya moyo, Dokta? Umeshakuwa milionea, una gari zuri, una nyumba, una kila ulichokuwa unakitaka.
Amani ya moyo inakosekana kwa sababu ya kitu gani ambacho ulikuwa unashindwa kukiaccess ukiwa na pesa?
Okay. Ni hiyo ya kwamba deni ulilonalo la kusudi yako kwenye maisha haliondoki. Ni kama power iko ndani yako inataka kujidhihirisha. Kwa hiyo itakwambia hapa sio kwako, hapa sio sehemu uliokuwa ninayotaka kufanya.
Hata kama imekupa hela.
Ninaamini ni Mungu anakuambia kwamba haujamaliza kazi yako, kile unachotakiwa kufanya hakijakwisha, ni lazima ukifahamu ili ukifanye. Na mimi nilihisi huo mzigo niliokuwa nao wa kukosa usingizi, wa kukosa raha, pamoja na vile vitu vingine ambavyo niliamini nikivitafuta nikavipata nitakuwa nimetimiza, ilikuwa ni calling yako. The calling was there, ilikuwa inakuita kwamba no, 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 hii journey haijaisha, you need to discover more so that unaweza ukafanya kwa ziada kwa pale ambapo umefanya. Na naona kuna mwenzetu mmoja hapo amenipa comment nzuri tu ya uhalisia ambayo pia imesemwa na mwandishi mmoja Monroe, na nimemzungumzia sana kwenye chapter ya pili, ambaye alikuwa akisema na amezungumzia sana kwamba yeye angependa afe akiwa hana kitu, die empty, kwa sababu kwenye makaburi, kwenye graveyard ndio kwenye madini mengi zaidi duniani kuliko sehemu nyingine yote, kwa sababu kuna watu wamekufa na vitu vingi hawakuvileta duniani, walikuja waliletwa wavilete. Inawezekana ni ugunduzi, inawezekana ni huduma, inawezekana ni sababu ya kumfariji mtu mwingine, hawakufanya na wamekufa. Sasa
Wow. Dokta, sijakukatiza, nadhani unazungumzia hii comment ya jamaa anaitwa TBMA, amesema Emmanuel na utajiri mwingi uko umehifadhiwa kwenye makaburi, graveyard, tena bila password, hivyo will remain untapped.
Exactly.
Okay, hichi anachokiongea hapa jamaa, niliongea na mtaalamu wa saikolojia na malezi hapa hapa Cosmas Madulu, na alikiongea exactly kitu kama hiki kwamba ndio maana waganga wa kienyeji wanapeleka watu makaburini.
No. Sina uhakika na hiyo comment ya mwisho,
Yeye aliongea kama utani, lakini aliambia think about it.
lakini ina uhalisia kama wana namna ambavyo wanaweza wakaenda kuona soul za watu au nafsi za watu ambazo labda zimeteseka na zimefungwa makaburini na wakakopa mitaji au baraka au gift ambazo ziko kule. Inawezekana wana huo utaalam, lakini uhalisia ni huo kwamba wengi hatutimizi wajibu wetu, na iko hivi, inahitaji kuomba rehema na kusikiliza sana, kwa sababu ningeweza kuignore, ningeweza kabisa kusema no, kila kitu kiko sawa, kwa nini ninataka kuinvest zaidi? Kwa sababu sio task rahisi, it is tiresome. Mwandishi wa hiki kitabu kutafuta nilichokuwa nakitafuta, sikuwa nimetumwa na mtu yoyote, wala sikuwa na sababu, wala sikuwa nalipwa, lakini ilikuwa ni lakini kwa nini nisifanye? Sio tu kwa ajili yangu, na nikajipromise kwa sababu I am going through this journey, kwa sababu nimeamua kuchukua hii safari, sitabaki nacho mwenyewe, nitawaambia wengine wajitahidi, ili katika kila nafasi niwe na mimi nimeweka mchango wangu duniani wa kuifanya dunia iwe sehemu nzuri zaidi kwa wanadamu kuishi. Ukisoma kitabu chote ukapata nafasi ya kupata mwanga wa nini ambacho Redeem inasema, ninaamini utakuwa mtu bora zaidi, ninaamini utakuwa na amani zaidi, ninaamini utajifahamu zaidi na utafahamu sababu yako ya kuwa duniani na utatekeleza zaidi majukumu yako kwa furaha. Nikiamka leo asubuhi, nikiamka kesho asubuhi, nikikumbuka mwaka mmoja au ziada wakati nilikuwa sijaandika hiki kitabu, namna ambavyo nina amani leo na namna ambavyo ilikuwa kipindi hicho, ninaamini na ninaona ni msaada wa kipekee ambao nimeupata, na ni kwa neema, sio kwamba ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine ni kwa utaalamu sana au ni kwa science sana, kwa sababu hata wakati wa kusoma na kujifunza na kujaribu kuandika lazima uwe na some sort of revelation. Hauwezi ukawa unaenda tu ukaweza. Nilikuambia jana ujuzi wakati tunaongea kwamba nilikuwa na wazo la kitabu miaka miwili, nilikuwa nimeshindwa kuandika kwa miaka miwili. Wakati nilipoanza kuandika nimetumia miezi miwili kukimaliza. Kwa hiyo unaona kabisa kuna namna ambavyo ukiwa umejialign Na ninazungumza sana kuhusu alignment. Ukiwa umejialign kwenye purpose yako, ukiwa umejialign kwenye sababu na kusudi yako, inakuwa rahisi zaidi kutembea katika dunia ya leo, ukiwa unawasaidia wengine, ukiwa pia unapata na wewe kile ambacho unahitaji kukipata.
Kilichoniogopesha dokta, kuhusiana na nilivyosoma hiki kitabu na pia tunavyoongea hapa ni kwamba kumbe kuna uwezekano wa kufa hujajua purpose yako, na inawezekana ukafa pia ukiwa tajiri. Yani haijalishi uko kwenye hali gani, unakufa maskini ukiwa hujajua purpose, unakufa tajiri ukiwa hujajua purpose. Nataka utupe kwa lugha nyepesi zaidi kabla mtu hajaingia kwenye kitabu. Ni vitu gani unagundua kwamba sipo kwenye purpose yangu? Ni dalili gani utaziona? Na ili uweze kufika kwenye hiyo purpose inabidi upite kwenye njia gani? Inabidi ujisikilizeje?
Ukiwa hauko kwenye purpose, ukiwa haujafika kwenye kusudi lako, kuna kitu ambacho utajishuhudia na kushuhudiwa kwamba hakiko sawa sawa.
Okay.
Utaona namna ambavyo yale ambayo yanakuongoza kila siku kuna kitu kina miss. Inawezekana sio sauti kubwa ikiwa umeamua kuizima. Ni lazima uchukue muda wako kutafakari na uamini katika tafakari ya ndani ili uweze kujua kama uko aligned au hauko aligned kwenye kitu unachokifanya. Ni kwa nini? Kwa sababu maisha yetu, hasa sisi ambao tumekuwa kwenye hii dunia ya tatu, yanaongozwa na vitu ambavyo viko kama vimepangiliwa. Nenda shule, soma, tafuta kazi. Kwa hiyo utatafuta kitu ambacho kinalipa, hata kama hausikii kwako kikifanya kazi. Tafuta maisha, familia, maisha yaendelee. Unaweza ukawa una bahati hapo katikati, na nikitumia mfano wangu, sikuwa na sababu wala sikujua kwa nini nilikuwa napenda art na uandishi. Nilipokuwa sekondari tulikuwa tukifanya maigizo sana, na mimi nilikuwa naigiza kama mtangazaji wa television. Tulipokuwa sekondari tulikuwa tunaandaa session. Tulikuwa tunaandaa session. Wakati huo unasoma PCB, unajua kabisa kama unasoma PCB wewe ni mtu wa kwenda daktari, lakini tunaungana na wale wa na arts na nini, tunafanya art na mimi naongoza. Nilipotoka form 6 nilifuta tafuta tu, nikakutana na kakaangu mmoja akaniintroduce, nikaenda Guardian, nikawa nafanya kazi kama mwandishi wa habari kabisa, na kwenda kama news reporter, naenda mjini. Baada ya miezi 9 nilipokuwa nawaaga pale editors wangu kwamba naenda kusoma medicine, kila mtu anasema, wewe bwana unaendaje kusoma medicine wakati umekuja huku? Haikuwa inaeleweka na mimi nilikuwa sijui. Ninachosema ni kwamba hata kwenye safari ya maisha ya kawaida, ile passion yako, kile kitu ambacho unakipenda sana kinakuwepo, kikiwa kinakuonyesha onyesha. Yaani nilipokuja kusoma na kujifunza nikagundua kumbe hizi safari za kupita Infocom, the Vision, na kuamua kufanya public health ni kwa sababu nilikuwa nina passion ya communication. Na ndio ukiangalia eneo ambalo hata ninapofanya kazi kila siku linalonipa uimara, linalonipa edge hata ukilinganisha na wenzangu, linalonipa edge kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo kwa kutumia kipaji kile kuanzia kucommunicate na watu, kuandika, ndipo ambapo nimeweza kuexcel. Lakini sasa mimi bahati nzuri, baada ya kufika kwenye hiyo excellence kwenye afya, bado nikawa naambiwa no, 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 hii sio mwisho wako. Kwa hiyo kulikuwa kuna alignment inakutoa unarudi, unatoka unarudi, na naamini watu wengi wanajikuta kwenye hiyo njia kwamba labda nimeamua kuwa mfanyabiashara, lakini kila wakati unajisikia una wito wa kwenda, hata kama unauza spare, wa kwenda shamba, na kila ukienda shamba kuna kitu ukilima unaona kabisa kuna mafanikio. Mimi siwezi, kwa sababu sio sehemu yangu, sio sehemu ya ukulima, na kila nikijaribu sijawahi kuweza. Kwa hiyo angalia, kwa kujibu swali lako, angalia vitu ambavyo umekuwa ukijaribu kuvifanya duniani, nini unakipenda zaidi, na ni chapter ya pili hiyo, ile passion yako inakudrive nini. Jaribu kuunganisha ile passion na jambo unalolifanya sasa hivi, kwa maana ya job. Ukiweka passion na job, na kuna filosofia ya Kijapani kwenye hiyo chapter ya pili inaitwa Ikigai, kwamba uunganishe jambo unalolipenda, hakikisha kwamba linakupa kipato, uongezee na service kwa binadamu, utapata your reason for living.
Okay.
Yeah.
Irejee tena hiyo formula kwamba angalia.
Angalia lile jambo ambalo unalipenda wakati unafanya, kwa maana ya passion, si ndio?
Angalia pia lile jambo ambalo ukilifanya kuna huduma unayotoa. Pia hakikisha hilo jambo linaweza likakulipa, utapata kipato.
Oh yeah.
Ukiunganisha hayo utapata your reason for living. Hiyo concept inaitwa Ikigai, ni ya Kijapani lakini imetambaa sasa hivi duniani kote, na mimi kwenye chapter ya pili ya purpose nina recommend watu wajaribu kufind their ikigai, watafute ikigai zao kwa sababu zitawasaidia kupata hiyo fulfillment na purpose yao kwenye maisha.
Yeah. Okay, sasa kabla tujaendelea kwenye hii, kwa sababu hiki kitabu naona tutafanya session nyingine. Leo tutazungumza huku na Law of attraction, lakini kabla hatujaendelea huko, bado najaribu kupata uhalisia. Umefika Harvard, doctor. Chuo ambacho jua kwanza kuna mtu tu atashangaa kwamba kwa nini hamjataja Harvard mwanzoni?
Ndio.
Yaani kuna mtu angekuwa amefika Harvard angeitaja mwanzo. Umeenda hadi Harvard, umefanya vitu vyote, umehustle, uliniambia ulikuwa unawaza kuwa na nyumba, ukawa na nyumba mapema tu.
Ndio.
Kila kitu ni nini kilikuwa kina kudrive kama sio purpose? Nini kuna force nyingine inaweza kumdrive mtu nje ya purpose yake na akafikia mafanikio?
Yes, ni kweli. Success principle zina tofauti na redemption principle. Success principle ziko grounded kwenye uwezekano wa wewe kufanya kazi kwa bidii, kuwa na consistency, kuwa na skills specific, kama ni kujiuza au kuuza kile ambacho unachotakiwa kuuza, kuweza kufanya customer service, zile ladder za wewe kufika pale ulipofika, lakini kwa kuanzia kwenye matamanio, kwa sababu ni lazima uwe na vision. Nilienda Harvard miaka kwa plani ambayo nilikuwa nayo karibu miaka 7 kabla, na haikuwa ni sababu ambayo au haikuwa ni kitu ambacho kilitokea tu. Nilikuwa nina wakati huo niko Muhimbili mwaka wa pili, nikakutana na rafiki yangu mmoja saizi yuko South Africa, anaitwa Joel Malisa. Joel alikuwa ametoka Harvard wakati huo kusoma postgraduate yake ya public health. Nikamuuliza, imekuwaje umeweza kwenda Harvard? Akaniambia hiki ndicho nilichokifanya. Akanipa zile steps, lazima ufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Siku hiyo hiyo nilinuia na mimi nitaenda Harvard. Kwa hiyo nilianza nikiwa mwaka wa pili, nikamaliza chuo, nikafanya zile steps, nikajiunganisha na program ambayo alikuwa amenielekeza, nikajifunza ndani, nikafanya mitihani, nikaomba watu wakaniandikia reference, nikaandika mimi mwenyewe, kwa sababu kwa Harvard ni lazima uonyeshe pia intent yako kila siku. Ina maana between ile siku, sikumbuki ulikuwa mwezi wa gani, mwaka 2022 mpaka 2009, kwamba
Mwaka 2002 hadi na 9.
kichwani kwangu nilikuwa ninaimba Harvard. Kwa hiyo matamanio yangu, vision yangu ilikuwa inani drive towards that destination, na naamini mimi it was because I attracted na kuenvision na kufuatilia zile processes, ndiyo maana nilifanikiwa. Kama ningeacha nikaja kusubiri labda miezi miwili kabla ndo nikafanya application, nisingefanikiwa. Kwa hiyo hiyo naita mimi law of attraction kwa sababu it starts with the vision, it starts with the end in mind. Ni lazima ujue ni nini ambacho unataka siku ya mwisho na ufanye. Kwa hiyo kujibu lile swali, ni kweli unaweza ukafanikiwa kwa kutumia hizi principles kama niliyoitaja hiyo law of attraction, consistency, good habits, ukafanya uka excel kwenye skills ambazo unatakiwa kudeliver, ukawa na good communication skills. Hayo yote yanamfanya mtu afanikiwe. Inawezekana ukafanya hayo yote na ukafanikiwa, lakini ukawa hauko kwenye purpose yako, au ukawa hauja align kwenye purpose yako.
Wow. Sasa hapo hapo kwenye kuingia kwenye law of attraction, nimependa sana umeielezea na inazidi kunionyesha kwa nini inabidi nifanye na wewe session nyingine. Tuingie kwenye somo moja kwa sababu humu kuna masomo mengi sana.
Sawa.
Law of attraction. Dokta, wewe ni mwanasayansi na nyie wanasayansi mmekuwa mkijimwambafai kwamba jambo kama halionekani kwa macho au vipimo maalum, hivyo vitu, hilo jambo hatuliamini.
Ndio. Ndio.
Lakini leo hapa dokta, unathubutu kuniambia kwa sababu ya kitu ulicho experience kwamba law of attraction ni real. Ielezee ni real kivipi, na kwa mtu ambaye completely hajawahi kusikia hiki kitu aielewe anawezaje kuiishi. Umesema sometime uliishi hata kabla hata hujui ni nini.
Yeah. Ni kweli. Biblia inasema kama mtu afikirivyo ndivyo alivyo.
Hata kwenye chapter hiyo ya 4 nimequote pia the same quote kutoka kwenye dini nyingine, nafikiri ni Buddhism, ambao huwa wanasema what you think you become, what you feel you attract, what you imagine you create.
Yeah.
Binadamu kwa lugha ambayo labda naweza nikasema haipepesi maneno. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mimi ni Mkristo, naamini hiyo. Tuna uungu ndani yetu. Mungu ndiye muumbaji wa kwanza. Yeye ndio ameifanya dunia ikawa kama ilivyo. Ametupa nafasi ya sisi kuwa na hizo element kama watoto au kama wanadamu za kufanya kwa namna hiyo. Tunaanzia wapi? Tunaanzia kwenye fikra zetu. Ukiamini utashindwa, utashindwa. Ukiamini utashinda, utashinda. Ninaamini na nimeona kwa yale mambo ambayo nimeyakusudia, kwa sababu law of attraction ina stage. Ukianzia na hilo nililosema kwamba kama unatamani kitu ni lazima uwe na your end in mind, kwamba ni nini hasa mwisho wa siku nini kinatakiwa kutokea. Hiki kitabu kama ulivyoonyesha kwangu mimi kilikuwepo kichwani na nilikuwa ninakiona hata kabla sijaanza kukiandika. Siku niliposema sasa ninaandika, kilichobadilika labda ni title, lakini a lot of things ambavyo nilikuwa nafikiria nitaweka huku nilifanikiwa. Sasa ilikuwaje na inafanyaje kazi? Unatakiwa start with the end in mind. Na mimi nimejigundua na nimetoa mfano hapo kwamba wakati nilipokuwa sekondari na marafiki zangu tuliosoma pamoja watashuhudia, tulikuwa tukikaa tukihadisiana our future experience na za maisha. Kuna jambo nililiweka kichwani ambalo kama unavyosema, na nafikiri umeona kwenye kitabu kwamba nitataka kuwa na nyumba ya namna hii wakati naanza maisha, na nitataka kuwa na gari la namna hii. Siku nilipokuja kuvipata vile vitu, nikakumbuka ile kauli, nilijiuliza sana, how comes nimefanya exactly kitu ambacho nilisema, of course with minor difference, lakini imekuja kama vile ambavyo nilinuia, yani as if nilikuwa tayari ninatembea na lile neno kila siku. Kwa hiyo siku nililiweka kichwani, najua tuna conscious na subconscious mind. There was a subconscious mind na will ambayo tayari ilishajijenga ikiwa inaweka yale matamanio. Inawezekana kwenye conscious mind mimi sikumbuki na kulifikiria kama nilivyokuwa nataka, lakini kumbe nimeweka kumbukumbu katika kichwa changu, na kile kichwa kinatembea kwenye hiyo kumbukumbu, zile steps zinategemea. Lakini pia, na nimetoa mfano mzuri sana wa kitabu cha The Secret ambayo ilikuwa nafikiri kimeuzwa sana, cha Rhonda Byrne, ambaye amewahoji watu wengi sana ambao wanafanya motivation, inspiration na spiritual leadership kwenye maeneo mbalimbali hasa Marekani. Ukishanuia kwa kiasi hicho, kwa sababu ya ule uungu ambao tumepewa duniani, the world conspires to support you. Kwa maana ya kwamba vitu vingine vikisikia hiyo attraction kwamba Grayson anataka hiki, navyo vinaangalia kwa nia nzuri aliyokuwa navyo, vinaanza kuleta vitu pamoja, kwa sababu kwa namna moja au nyingine ambayo labda haielezeki kirahisi, kuna vitu ambavyo, kuna dots ambazo zina tie up together based on your thinking process, ambazo labda kwa namna moja au nyingine unaweza kuwa wewe kama binadamu ulikuwa huzijui, huzioni, huzifanyi, lakini ukiamua kutafakari kwa kina utagundua kabisa hili alikuwa kwa nguvu yangu, hii haikuwa kwa sababu nilifanya kitu fulani, lakini inawezekana kabisa ni kwa sababu ya ile nia niliyokuwa nayo. Lakini pia Waswahili wanasema mtafutaye anapata, si ndio? Kama umeshaweka hilo lengo na kama umeshaamua kufuatilia katika uwanda huo au uwanja huo, kwa namna moja au nyingine kuna step utakuwa unazichukua towards that direction. Hizo ndo huwa zinafungua milango ambayo kwa namna moja au nyingine yule ambaye hajanuia asingeenda kuigonga.
Yeah.
Hauwezi ukawa ukatoka hapa kama hivi ukataka kama mimi nisingeweza kukutafuta kama nisingekuwa nafikiria hiki kitabu kinatakiwa kiende duniani, kiende Tanzania, kiwafikie watu wengi. Nia yangu ya kukiuza na kuwafikia watu wengi niliyoiweka moyoni mwangu inanilazimu kwamba in that process ukutane na Grayson, ukutane na mtu mwingine, umuonyeshe naye awaonyeshe watu wengine, ndipo kitakapoifikia dunia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ukishaweka ile nia inakudrive.
Na hapo katikati sasa huwa wanasema, ambayo ni sayansi ya kawaida kabisa, weka malengo yako, yaandike. Ukiyaandika yakariri, kwa maana ya repetition, zile affirmation unafanya kwamba leo nimeamka, nitamaliza kitabu changu, nikimaliza hiki kitabu kitaenda kuuza dunia nzima. You call the world, na wewe mwenyewe kujituma kwamba ukafanya hicho kitu. Jioni utajiangalia, hivi leo nimefanya nini kuhusu redeem? Ukiangalia diary yangu utaikuta leo nimefanya nini kuhusu redeem, labda nimeandika chapter moja, leo nimefanya nini. Kwa hiyo ile consistency na follow on process inakusaidia kufanya hiyo law of attraction inakuwa reality. It's a process ndio, lakini nimeiona ikifanya kazi wakati ambapo sikuwa nikiifuatilia na wakati ambapo nilipoijua nikawa ninaifuatilia. Ndio maana ninaamini kwa sababu tumepewa huo uweza wa kimungu, ndio maana inakuwa rahisi kuikiri kwangu mimi na kwa mifano yangu binafsi na ya watu wengine wengi ambao nimesoma na kujifunza kwao kwamba this law is real.
Nadhani naweza nikathibitisha hicho ninachokisema pia dokta, kwa sababu binafsi kuna utani ambao mama yangu alikuwa ananikumbusha kila siku nikiwa mdogo sana. Niliwahi kumwambia nilikuwa napenda chapati sana. Kwa hiyo nikamwambia, yani nyie mnatubania hapa, mnapika chapati kidogo, siku moja nitakuwa na geto yangu, nitapanga sehemu nzuri, nitakuwa naishi mwenyewe, nitakuwa napika chapati ninavyotaka, everything. So siku moja mama aliniambia, nilivyorudi juzi, akaniambia una geto zuri, una kila kitu, unaua unapika chapati. Lakini kweli unagundua vitu ambavyo nilikuwa nimeviota nikaviweka kichwani, maana yake kwanza ni kwamba uvikariri. Hata kama ni vikubwa vipi. Mimi niliwahi kuwaza watu walikuwa wananiambia pia issue ya utakuwaje mwandishi wa habari wakati hamna ndugu yako ambaye amewahi kuwa kwenye hiyo nafasi. But the level ya feeling nilikuwa naiwaza tangu nikiwa sekondari kuhusiana na hiki kitu, I think sioni chochote ambacho naweza nikasema hii ni nguvu yangu au ni uwezo wangu au nini. So naweza nikakuelewa sana.
Nashukuru. Nadhani cha kuongezea tu ni kwamba kwa namna moja au nyingine, namna ambavyo hii sheria inafanya kazi inaweza ikachukuliwa kuwa ngumu, hasa kwa mtu anayetaka matokeo ya haraka. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu pia kwa namna ambavyo tumeumbwa na namna ambavyo dunia imetaka, na ndio maana nimezungumza sana kwenye chapter ya 9 ya setback. Saa nyingine unaweza ukawa unapewa redirection kile ambacho nini au unakitamani, lakini kwa sababu unatakiwa ufike katika ubora tofauti, kwa hiyo ukajiona kama vile uko kwenye setback. Na hiyo chapter inasema kabisa kwamba setback zinaongeza perspective. Unatakiwa ujue, ukumbuke kwamba after all this natakiwa kujifunza nini, ni nini ambacho nimeletwa hapa, ni hiki kimetokea kwa sababu gani. Usiue ile nia ya mwisho, lakini jiulize kwamba hapa kuna somo gani ambalo linanipeleka kwenye ile direction ambayo nilikuwa naitaka. Kwa sababu ukiwa na direction ambayo ni ngumu au lile wazo likiwa halipo na ukawa na imani katika alignment, litajifuta lenyewe bila hata wewe kujua. Sio kwamba kila kitu ambacho tunatamani na kukifanya kama una imani utafanikiwa, lakini kama kikiwa kina nia ambayo ni ovu au nia ambayo labda sio ya kufulfill kile ambacho unakiona, it will die on its own. Kwa sababu nimesema sana na hata leo nilikuwa naandika kwenye social media kwamba purpose yako iko engraved in you, sio kitu ambacho unakitengeneza wewe. Uliletwa kwa sababu kama unaamini kwenye hiyo supernatural power, then hiyo supernatural power inakulead hata kwenye fikra zako kwamba hii ndio direction ambayo utakayokuwa unatakiwa kuienda mpaka ufike. Lakini hapo katikati ni lazima tukiri na tukubali kwamba kunaweza kukawa kuna setback. Hizo setback au hizo changamoto zina maana gani? Ni vizuri sana mtu akajitahidi kujifunza kutokana nazo ili afikie ule mwisho. Haitakuwa smooth journey all the way all the time. Saa nyingine unaweza ukafikiri kwamba umekosea, lakini inawezekana ni lesson, ni somo ili ujifunze, ili utakapokuwa unafikia kwenye hiyo nia ya mwisho huo umejifikia mwisho mwema zaidi, au umefikia kwenye ile destiny. Nafikiri ndo my third part, hiyo destiny ambayo ni njema zaidi. Kwa hiyo pamoja na uwepo wa hiyo law, watu wakumbuke pia, na nawakumbusha pia kwamba it might not go as smooth, lakini should not kill your spirit. As long as unajisikia bado ule msukumo kwamba hili ni la kwako, hili litatokea, usife moyo. Kuna uwezekano kabisa kwamba utafikia ule mwisho ambao uliufikia, na hicho kilichotokea hapo katikati ni wewe ujifunze ili uende mbele ukiwa na nguvu zaidi, ukiwa na maarifa zaidi, ukiwa na better perspectives.
Wow, nimependa sana hiyo. Kwa hiyo ili law of attraction iweze kufanya kazi, lazima kwanza liandike jambo lako, angalia unataka kufikia wapi, likariri liingie kichwani kwako.
Yeah. Naam. Naam.
Na okay?
Tengeneza process ya kureview. Angalia kama ni destination, kama ni goal, angalia hatua unazoweza kufikia. Huwezi ukapanga. Nimezungumzia hapo kwenye hiyo chapter ya 4 kuhusu financial independence. Sio kwamba hapa nilipo sifanyi kazi ili nilipwe, lakini nilijiwekea lengo kama miaka 4 au 5 iliyopita kwamba ninataka kuwa na passive income ya kiwango fulani ambayo siku nikiwa sijapata kazi, kwa sababu mi nafanya kazi nyingi za kuitwa, kwa maana ya kwamba sina permanent employer.
Yeah.
Leo nitaitwa kufanya consultants moja, nyingine nitaitwa kufanya nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nina nia ya kusema even if sina hiyo kazi, ni lazima nitengeneze vyanzo vingine vya fedha ambavyo vitanisaidia mimi kuwa independent, niwe na kazi au nisiwe.
Yeah.
Nilifanya hilo bila kujua kwamba nina task ya hiki kitabu ambayo labda inaweza ikanilazimu kufanya vitu vingine without my regular financial flow ambayo labda nilikuwa naitegemea kutokana na kazi ninazofanya kila siku. Kama nitaamua kuwa ninafanya mambo mengi yanayohusiana na Redeem, inawezekana yakawa kabisa hayana kipato ambacho labda nilizoea kukipata. Nilipoweka hiyo nia, ilibidi niwe na strategy. Hauwezi ukawa na hiyo nia alafu usiwe na strategy kwamba what is passive income. Passive income lazima ujue kwamba hiki ni kipato ambacho unakipata kwenye mazingira ambayo wewe haufanyi kazi ya moja kwa moja ili ulipe, na ziko sources nyingi. Kuna sources zinazotokana na investment, labda ni ya property, una rent out, labda ni financial market, una shares au una bond au una vitu vingine vya namna hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu pia kukumbuka kwamba kuna ulazima wa kuwa mkakati.
Yeah. Mwanga umeme wa TANESCO. Okay. Endelea tu nakusikia.
Okay, kuna umuhimu pia wa kukumbuka kwamba kuna ulazima wa kuwa na strategy wakati ambapo unapokuwa unataka kufikia hilo lengo lako, haitokei. Kwa hiyo sasa unapokuwa na strategy, baada ya kukariri na kuamini na kuwa unayatekeleza, inakupa malengo, inakupa milestone kwamba okay, sasa Emmanuel una passive income ya shilingi ngapi?
Oh.
Milioni 3 au milioni 1. Wewe your expenses ni kiasi gani? Labda ni kiasi hiki, milioni 30 au 10 kwa mwezi. Okay, unataka kuwa na passive income ya kiasi gani? Uipandisheje? Kwa hiyo utafute resources ya kuipandisha ili ifike kwenye hicho kiwango. Kila baada ya muda uweke milestone. Kama nilisema 2025, 2024, 23 nilikuwa na review, 2024 nilikuwa na review, 2025 nitakuwa na review. Nitajua nimeshafikia kwenye kile kiwango ambacho nilikuwa nakitamani au la. Kwa hiyo pamoja na kukariri, lazima uwe na mkakati, uwe na goal na uwe una stages au uwe na review process ambazo zina determine milestone zako kufikia kwenye lengo la mwisho.
Yeah, kuna sehemu kwenye kitabu nilipenda sana ulioelezea kitabu cha mzee, nilimekisoma pia, I Can, I Must, I Will. Ukasema yale maneno pia ni mantra ambayo inaendana na kile ulichokizungumza.
Yeah.
Elezea kidogo kwa mtu ambaye hajakisoma yet.
Asante. Mzee Mengi nafikiri kama wengi wameona kitabu chake, hayati alijitahidi sana kuonyesha kwenye kitabu, lakini pia kwenye maisha yake, namna ambavyo kuanzia akiwa mdogo sana alitamani kutoka kwenye umaskini na akawa amenuia kufanya hivyo. Na nadhani ukikisoma kuanzia mwanzo, hata kuna sehemu amesema kwenye kitabu kwamba alikuwa anajiona kwenye boardroom akitoa maamuzi, akikutana na watu kabla hajafika. Yaani ile vision aliyokuwa ameiona alikuwa akilive, akitembea kila siku akifikiria kwamba mimi Mzee Reginald nitakuwa siku moja kwenye board nikiongea na watu wafanyabiashara wakubwa, nikitoa maelekezo kuhusu jambo ABCD kuhusiana labda na makampuni yake. Ni mfano mzuri.
Unaitengeneza au inajitengeneza? Inakuwepo?
Ile purpose kwangu mimi, angalau kwa experience yangu, hilo jambo likishajireveal kwako, nimeona kama haliondoki as long as, sasa sina uhakika sana, labda hiyo
Kwa hiyo purpose kwamba okay, mimi sijioni popote lakini nataka niwe rais wa Tanzania. Sio kitu unatengeneza, ni kitu unakisikia.
Kwa experience ya kwangu, kulingana na yale niliyoyaona, kuna mawili. Cha kwanza ambacho mimi ninaamini na nimeona kinafanya kazi ni kwamba ile goal yako, hasa kwenye hivi vitu ambavyo tunaviita material possession, nyingi tunaziandaa na hizo kwenye law of attraction tunazi manifest kwa kuzi attract. Lakini nafikiri Wayne Dyer anasema vizuri sana kwenye, nafikiri nimemtumia pia kwenye chapter ya 3, anasema vizuri kabisa kwamba anaamini yeye kwamba manifestation ya vitu ni vizuri ikatokana na wito wa ndani. So naziona mimi katika aina mbili. Kuna calling ambayo inaweza ikawa inaita ndani, ambayo ni beyond your even thinking capacity, sio kitu ambacho labda ulikuwa hata unakitamani. Hiyo mimi ndo naiita alignment. Inaweza ikawa sio law of attraction per se, lakini ni alignment ya calling ambayo inakupa purpose yako directly kwamba wewe unatakiwa kuwa hivi, wewe unatakiwa kufanya hivi. Na hata ukishuhudiwa, mimi ni mmoja wao, ukishuhudiwa na watu, kuna namna ambavyo wanakuona na unaona kabisa, mbona wananiona vile ambavyo mimi sipo, au mimi sijioni pale wanapokuona. Either ni kwa kuelevate au kwa kukutransform. Unaona kabisa kuna namna ambavyo jamii ikikuona inakushuhudia yale ambayo yako zaidi. Hata ukiwatumia watumishi, ukitumia watu wa kawaida, marafiki zako, utaona namna ambavyo wanakupeleka kwenye direction ambayo unashangaa, mbona mimi sioni nikiwa huko? Hilo mimi naliona kama calling zaidi, ile wito au nia ya kimungu ambayo iko kwenye kwako.
Exactly.
Lakini inapokuja kwamba law of attraction unataka nini, hizi hasa hizi material things ndiyo ambayo step ya kuanzia kichwani kwako ili kuumba inakuwepo. So ni vitu viwili vinafanana, lakini haviendani moja kwa moja. You attract based on your thinking, lakini when the calling is coming, inakuforce, inakumove wewe kutoka pale ambapo ulikuwa upo, inakulazimisha ufanye mambo mengine ambayo unahisi au yanatakiwa kufanywa kwa sababu ulikuja hapa. Sasa kuna uwezekano, na tulikuwa tukizungumza pia, kuna uwezekano kwamba hiyo sauti ukaizima au ukataka kuisikiliza, na ukifanikiwa kuizima, ndio hiyo tunasema unakufa nayo.
Vitu ukifanikiwa kuizima. Hebu vitu vinaweza vikazimika. Kwa sababu sidhani kama kuna mtu anatamani kuizima. Labda anakuwa tu.
Inawezekana kwa sababu iko namna hii. Unaweza ukaizima kwa sababu sisi kama binadamu, ili ufike kwenye level ya alignment unayoitaka inahitaji stage fulani za unyenyekevu, usikivu na utulivu wa kichwa na moyo na roho, na kama ni mtu wa imani pia usikivu kwenye imani yako na Mungu wako, ili uone kama unaipata ile alignment ya kimungu. Your job au kile unachokifanya kinakuwa rahisi. You enjoy waking up in the morning, husikii mzigo unapokuwa kwenye alignment. Sasa unaizimaje? Unasikia kitu kinafanya, kitu kinakuvuta kwenda huku, lakini kila wakati wewe unaamkia jambo lingine, unajichosha kwenye jambo lingine. Definitely muda wako utautumia kwenye lile jambo lingine ambalo unaliona wewe kwa wakati huo lina nafasi zaidi. Ukichoka, ukisikia ile sauti, utafanya kitu kingine ambacho kitakufanya wewe uondoke kwenye ile alignment. Bahati nzuri au mbaya kwenye dunia hii na katika vitu ambavyo kwenye chapter ya kwanza nimejaribu kudefine, Mungu alipotupa roho tukapata nafsi, moja ya nafasi muhimu sana ya kwenye nafsi ni willpower. Tuna uchaguzi. We can say no or yes. Kwenye willpower yako ukiwa umenuia kusema no to this, I cannot, maybe it's too hard, mimi siwezi kwa sababu ni ngumu sana, basi utakuwa ile will, kwa sababu hiari ni jambo ambalo Mungu alituachia, hatulazimishwi. Anatupa maono, anatupa nafasi, lakini the will iliyoko kwenye nafsi yetu ambayo ndio inayounganika katika kutengeneza personality yetu ni ya kwetu sisi kama binadamu, hailazimishwi. Lakini ukialign utaweza kuingia kwenye ile trajectory ambayo inatakiwa. Kwa hiyo the willpower ndio itakayokufanya wewe kuzima au kuamua kuchochea hiyo purpose.
Wow, ulikuwa unamzungumzia mzee kidogo pale kwamba na yeye ni kama alikuwa anaifuata ile statement.
Ndio, nilimsemea sana kama unavyosema kwamba kwa namna moja au nyingine, hasa kwenye hiyo mantra ya kwamba I will, I must, I can, ni affirmation na ni beyond affirmation, kwa sababu ukiwa umekariri jambo la kutaka, na yeye alisema kabisa anataka nini, akae kwenye bodi za uongozi, akae kwenye nafasi za kiuongozi za kwenye biashara, awasaidie watu wengine. Yote hayo kwa nia yake yalikuwa yanampa nguvu ya kuamka na kufanya yale aliyokuwa anafanya, lakini pia akili na maarifa ya kufanya ile biashara ambayo alikuwa anaifanya. Angekuwa hajaamua kuanzia alipokuwa mdogo, nafikiri amesema wakati anashare penseli na ndugu zake, angekuwa hajaamua kwamba mimi huu maskini kwenye hii familia nitaufuta na mimi sitakuwa wa hivi, isingetokea. Lakini amezungumza kabisa kwenye kitabu kwamba hiyo idea na will na nia ya kuondoka alipanda nayo kutoka utotoni mwake, na hiyo ni kutuaminisha na kuonyesha kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine Reginald mzee aliishi law of attraction kwa sababu ya yale ambayo aliweza kuya envision yakatokea, aliweza kuyakariri yakatokea, na aliweza kuyaishi. Na furahiaga sana kwenye ile statement yake, huwa anapenda kusema kabisa kwamba yeye hakuwa anapenda watu kuwa rich, alikuwa anapenda watu kuwa wealthy ambayo definition yake is beyond richness. Wealthness iko
Sasa nilikuuliza kwa nini hujaandika hiki kitabu kwa Kiswahili, ukaniambia Kiswahili ni kina umaskini wake wa misamiati.
Na ni kweli hatuna ninayo nia ya kubadilisha hili chapisho la awali liende kwa Kiswahili. Ninayo nia ya kujitahidi kufanya kazi na watu wengine wenye nia kupanua misamiati yetu kwa kadri itakavyowezekana, ili tuongee hii lugha iliyoko kwenye haya maarifa ya kibinadamu lakini pia ya kiungu ulioko kwenye Redeem. Kila wakati ninarudi kwenye kitabu kitukufu cha Biblia na kusema, unakumbuka hata na it's very tricky, hata kwenye Biblia ilisemwa hivi kwenye hii law of attraction. Nafikiri nimetoa mfano wa King Elisha akiwa na mfalme mmoja wa Israeli ambaye alikuwa anampa maelekezo ya nini afanye ili aweze kuwaua King Joash anaitwa, maadui zake. Akampa mkuki akamwambia, naomba uurushe kwenye ukuta kwa kadri utakavyoweza. Yeye akarusha mara tatu tu, akamwambia, akamkasirikia, kwa nini umefanya hivyo? Nilitegemea ufanye mara nyingi. Sasa tizama, utapigana na maadui zako, utashinda mara tatu, baada ya hapo wataendelea kukutesa. Ninachosema ni nini? Sio sheria mpya duniani, hata walioiandika kwenye hizi modern philosophy au inspiration na motivation wameisema kutoka kwenye decades of experience, na nilijihakikishia hayo kila wakati nikienda, na nikagundua kabisa hata haya maarifa au hii wisdom tulionayo leo imekuwepo for decades. Sasa ni bahati mbaya kwamba baadhi ya haya mambo hatukuyafundishwa au hatukuyaweka sana kwenye misamiati yetu, labda kwa sababu lugha yetu ilianza zaidi ya kama ya kufundishia, ya kutafsiri, na kuna baadhi ya vitu labda vikawa havijapatiwa ufumbuzi au sababu ya kuweka katika lugha. Kwa hiyo mambo mengine kama ninavyosema alignment, affirmation, inspiration, motivation, unakuta ni ya kimuktadha zaidi. Unaweza ukayazungumza kwa lugha rahisi kwa kutumia muktadha zaidi kuliko kusema neno moja tu likaeleweka, kwa sababu hata sasa hivi tukisema kukariri, huku watakwambia do affirmation au fanya auto suggestion, keep your mind kwenye namna ambavyo inakumbuka hilo jambo kila wakati. Sasa nikitafuta Kiswahili cha hilo neno moja bado inakuwa changamoto, lakini naamini tutafika, na ni nia yangu Nimenuia iko kwenye my plan kwamba siku moja tuwe tuna chapisho la Kiswahili ambalo litakuwa linazungumza kwa lugha ya kueleweka kabisa kwamba tunafanya nini katika kufanya discovery au katika kufanya ugunduzi wa sisi ni nani, kusudi letu hapa duniani ni nini, na tuishije maisha hapa duniani ambayo yatakuwa na utajiri kwa kila mwanadamu na kwa sisi wenyewe.
Okay, doctor, naona umerudi, naomba nirejee studio kwangu. So issue ni tukiendelea, kuna mawili nataka tuyazungumzie. La kwanza kabisa ni kwa nini umesema unatamani kijana wa miaka 20 ndo akutane na hiki kitabu? Kwa nini hiyo miaka? Lakini kikiona mimi naona ni cha kwangu kabisa hiki kitabu pia.
Nilipokuwa naandika hiki kitabu, wakati nilipofika miaka 40, nilipokuwa naanza kupata huo msukumo wa ndani zaidi wa kusema kuna kitu bado, nilihisi labda kuna kitu ambacho sikufanya mapema. Kwa hiyo nikawa najiuliza kwamba kuna step niliruka, kuna mahali ambapo kulikuwa kuna opportunity ilikuwepo, kama nikawa nataka kujilaumu vile. Kwa hiyo siku ya kwanza nilipokuwa nafikiria hiki kitabu nilikuwa nakiita If I Had Known, kwamba ningeyafahamu haya, kwa sababu nilikuwa najiona laiti ningejua.
Okay. Light ningejua.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kukiandika kama kitabu fulani cha majuto, kuonyesha kwamba labda kwa sababu ya namna nilivyokuwa najisikia wakati ule, kuna sababu ambayo, kuna mambo ambayo labda nimeruka au sikutakiwa kuyafanya. Lakini kwenye safari hiyo ya kujitambua na kudiscover na kujielewa, nikagundua kabisa kwamba hamnaga kuchelewa, ni wakati muafaka kwa muda muafaka.
Yeah.
Inawezekana ilinipasa kugather experience, kwa sababu sasa kila chapter hapa nina mfano wangu binafsi. Kwa hiyo ililazimika mimi kuingia kwenye hizo pilika pilika za maisha na kujifunza yale ambayo nilijifunza ili ni relate zaidi na uhalisia wa ninachotaka kukifanya au ninachotaka ambacho nimefanikiwa kukifahamu leo. Kwa hiyo nimepata new perspective, ndio maana nikasema hii kwangu sasa sio tena light, ni redemption. Ni kujikomboa, ni kukombolewa, ni ufahamu, ni ukombozi zaidi kuliko majuto.
Ukombozi.
Kwa hiyo kama ni ukombozi, ningerecommend kwa yule ambaye hajakuwa sana, angeanza nao, inaweza kukamsaidia. Sio lazima naye apate hapo hapo kila anachokihitaji kwa wakati, lakini I hope na naamini inawezekana journey yake, hiyo safari yake ikawa more meaningful. Si recommend mtu asome hiki kitabu mara moja aseme nimemaliza akiweke pembeni. Si recommend akisome haraka. Na recommend asome chapter moja atafakari, arudi. Na siku nyingine akitaka kurudia arudie, kwa sababu mimi binafsi bado nakisoma. Nimeandika nimemaliza, lakini kuna saa huwa nakichukua naenda safari, naenda tena nasoma, najikumbusha na naendelea kupata ufafanuzi zaidi ya yale ambayo niliyokuwa nimeandika, kwa sababu ni mambo ambayo yana umuhimu na naamini the earlier the better. Sio kwamba mtu ambaye ameshakuwa na miaka 40, 50, 30 asisome, lakini naamini ukianza mapema na Redeemed unaweza safari yako ikawa rahisi.
Yeah.
Na pengine kwa sababu mimi nimeshapata hiyo nafasi ya kupita katika hiyo journey, nimeshakukopa uzoefu fulani. Kwa hiyo utumie ukusaidie. Ukikutana na hiki ujue, ukikutana na leadership challenge ujue hii ndo hivyo kama anavyosema. Nimetoa mifano huku mpaka ya ushabiki wa mpira namna ambavyo kuna wakati binafsi ulinitesa mimi kama mimi, alafu nikaja kugundua why is this a problem anyway?
Yeah, nimeona.
Hao watu wenyewe.
Lakini unajua hiyo pati, unajua ni kweli binadamu unaweza ukajitengenezea tatizo, eh? Yaani ukawaza tu. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Yuval Harari, sio kama ni Muisraeli, na ni mmoja wa watu nawafuatilia sana, na akawa anasema unajua binadamu wanachopigania ni story tumelishana kwamba pale ni Israel, mimi nimekulia Israel, lakini nikiangalia pale ni mawe, ni majengo, ni miti kama sehemu nyingine yoyote, lakini kuna story tumeambiana kwamba hili ni eneo takatifu, na ndio watu wanapigana hadi leo.
Ndio.
So anasema twani unaweza ukajitengenezea matatizo ambayo ukirudi nyuma na matatizo definitely.
Nimependa hapa kuna hii nadhani unaiona vizuri. Nimependa ulivyogawa sana hii sehemu.
Yeah.
Unasema kuna spirit, soul na body.
Yeah.
Kwamba spirit ni issue spiritual, alafu kuna psychological ambayo ndio kwenye soul, alafu kuna physiological kwenye mwili. Wow, sehemu fulani hivi ambayo natamani ungeielezea kidogo, ulikuwa unataka kuzungumza nini ya man a trinity.
Sawa kabisa. Nimeanza hiki kitabu nikijiuliza mimi ni nani, na ilinipasa nijifunze sana kwenye masomo ambayo labda kwa kawaida huwa tunapita tukiyaangalia na kuyachukua na kusema okay, mimi ni binadamu, nimezaliwa na binadamu. Actually mtu ukiulizwa wewe ni nani, unataja jina lako. Mimi ni Emmanuel, mimi ni Emmanuel Matechi, ni daktari.
Oh yes.
Kwa hiyo nilipokuwa natafuta ufumbuzi wa kujua mimi ni nani, ilibidi niende ndani sana. Hamna sehemu nyingine ambayo nimekuta reference nzuri ya utambulisho wa mwanadamu kama kwenye Biblia. Na Biblia kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 nafikiri mstari wa 7 anasema Mungu alipompulizia binadamu pumzi akawa nafsi hai. Ile nafsi ikawa imeunganisha mwili na roho ya Mungu. Definition ya Trinity ikaja kwamba kuna binadamu mwenye mwili na roho
Okay. Okay.
na nafsi. Sasa hapa kwenye hii definition kuna sababu zake.
Oh yeah.
Roho ilitoka kwa Mungu ikaunganika na mwili ikatengeneza nafsi. Nafsi ndiyo binadamu wa sasa anaishi duniani, lakini yeye nature yake ni spirit ya Mungu. Kwa hiyo tumepewa roho ya Mungu ili tuwe na mawasiliano na Mungu, na hiyo ndiyo sehemu ya kwanza, kuwa na awareness pale uelewa wa kimungu uko kwenye ile spiritual part of the human. Hii ya katikati ambayo ndio nimesema nafsi.
Oh,
Nafsi ni kwa sababu inatupa ufahamu kwa maana ya akili.
self consciousness.
Alafu kunakuwa na will niliyoigusia pale ambayo inasema mema na mabaya, ndo ya pili hiyo inayosema mimi nitakikubali hiki au nitakikataa, na hiyo haiguswi, ni ya kwako binafsi, unaweza ukachagua. Kwa hiyo chaguo ni kitu ambacho Mungu alitupa bila kutushurutisha. Alafu na emotions, namna ambavyo una response to outside inside environment inaonyeshwa kwenye nafsi yako, na hapa ndipo huwa inajengwa personality ya mtu. Na la tatu ni hili la sensory body ambalo tumepewa kwa ajili ya kuunganika na dunia nyingine, ambayo inatuonyesha namna ambavyo tunajua kuna joto, kuna baridi, kile ni chuma, hii ni TV, unaona, kula, unasikia ladha, unasikia, Hiyo ndio nafasi ya mwili.
Unasikia, unaona, gusa.
Kimsingi nimemkota hapo juu Dr. Cyrus Scofield ambaye ni mwandishi wa Biblia za awali sana, na alikuwa kila akiandika anajaribu kutoa ufafanuzi, na yeye ndo alisema haya maneno kwamba kwa sababu binadamu asili yake ni roho, basi amepewa roho ili awe na mawasiliano na Mungu, lakini pia amepewa nafsi ili ajue kuhusu yeye mwenyewe na saikolojia yake, lakini akapewa mwili ili aweze kuishi kwenye mazingira aliyopewa, ili aweze kucommunicate, apate awareness ya mazingira aliyopewa. Na ukiangalia kwenye hii chapter, kila kimoja kati ya hivi kina chakula chake, lishe yake na nafasi yake ya kukuzwa. Mwili utahitaji mazoezi, chakula kilicho salama ili uishi vizuri. Roho na mwili zitahitaji umeditate, uombe, usali, upate utulivu, utafakari ili uwe na maisha yaliyo sahihi. Na hii definition imenifanya kila wakati hata nikisoma na nikisikia mtu akitaja, unajua zamani ilikuwa kwangu mimi ilikuwa ni maneno ambayo labda ni interchangeable, lakini ukisikia, ukisoma na ukaelewa mtu akitaja nafsi ukaitofautisha na saa ametaja roho, ingawa saa nyingine lugha zinakosa misamiati inachanganya viwili, na ukaona tofauti yake na mwili, unapata uelewa wa ziada. Kwenye Biblia hiyo hiyo nafikiri ni Ecclesiastes, Selemani anasema wakati dunia sisi tutakapokufa roho itatengana na mwili, na roho itaenda kwa aliyeitengeneza, mwili utabaki mavumbini, na of course nafsi inabaki katika stage tofauti.
Yeah.
Hilo ni somo lingine, either within
Sasa nimependa sana hii part kwa sababu imefafanua hivyo vitu. Unajua huwa tunavichanganya sana Na haupo mbali sana na mzee Cosmas Madulu ambaye huwa ni mtu maarufu sana kwenye hii session, ni mwalimu wa saikolojia na malezi, naye alisema kwamba mwili unalishwa chakula, nafsi inalishwa maarifa, roho inalishwa imani.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikiangalia hapa ni kama ulivyosema kwamba spirit Mungu which inahitaji imani, huwezi kuielewa kwa akili za binadamu.
Yeah. Yeah.
Sasa hapa katikati soul ndio free will ambayo maarifa wewe ndio unaamua ujifunze mabaya au mazuri. Naona umeweka mind ambayo ndio akili ndio inahusika kubeba hayo maarifa na emotions zetu and everything.
Yeah. Yeah.
So hiki kitabu kitu ambacho kama walivyosema mwanzo, nilikuwa nahisi nitakisoma kwa sababu nilikidharau nilipokuwa kidogo lakini nilivyosoma uliniambia tutaongelea mambo mawili, kwamba tutazungumzia, tuliahidiana kwamba tutazungumzia law of attraction, lakini tukaangalia pia unawezaje kuongoza bila ku sense ya control, lakini nikagundua no, hatuwezi kumaliza kwenye session moja, tutawafanyia haki. Ni kitabu fulani hivi ambacho kina vitu vingi sana, ambapo hapa ni kama tumegusa kidogo sana.
Sawa kabisa.
Mtu anakipataje?
Nashukuru. Kwa sasa hivi nina hiki kitabu kinapatikana kwenye maduka yote ya Elite Stores zilizoko Dar es Salaam na Dodoma. Kuna Palm Village, kuna hapa Mbezi Beach, kuna nyingine iko Chuo Kikuu na nyingine iko Mikocheni Shoppers Plaza, na Dodoma pia ni Shoppers Plaza. Binafsi nina copy na nafanya delivery pia kwa wale wanaohitaji. Nitatoa mawasiliano itakapokuwa sahihi, lakini zaidi Ijumaa ya tarehe 29 tunategemea kufanya uzinduzi wa hiki kitabu hapa Dar es Salaam, katika hoteli ya Courtyard, na nimetamani kuwaambia watu zaidi ya na kuwatia moyo na nia ya kukisoma kama tunavyofanya hapa. Hiyo pia wale ambao watakuwa na nafasi na sababu tutawakaribisha wajiunge na sisi. Baada ya hapa tunaweza tukaongeza maduka. Nafikiri baada ya wiki hii tutakuwa tuna taarifa zaidi ya maduka ambapo kitabu kinapatikana, lakini kwa sasa hivi hata kwa leo kwenye hizo nafasi nilizosema na kwangu binafsi hiki kitabu kinaweza kikapatikana, na bei ya retail ni 15,000 peke yake.
15,000 tu. Kweli unatoa service. Hii ni huduma.
Ni kweli.
Kwa hiyo bei hii ni huduma, na ni kwa shukrani sana Dokta, hatujamaliza kiukweli, nimepita juu kwa juu kwa sababu nimekuwa excited.
Ndio. Sawa.
Nikimaliza itabidi nikualike kabisa studio tuje tuongee vitu ambavyo naamini unavyo kwa ajili ya vijana, kwa sababu uzuri ni kwamba wewe umeyapitia haya mambo, na kiukweli nimesoma kitabu mimi mwenyewe, kuna vitu vingi sana najifunza.
Naam. Sawa. Karibu sana, na nashukuru pia kwa nafasi yako na kwa madini.com. Naona watu wengi wamepata nafasi hii ya kuja live. Ninaamini nimeanza hii huduma kama binadamu, sina wasiwasi kwamba nitakuwepo kwenye hili eneo kwa muda. Kwa hiyo ninapokea wito huo wa kuendelea kuja kwenye sehemu hii na sehemu nyingine ambazo nitahitajika kufanya kazi hii, kwa sababu nina hilo deni la kulipa. Nilijipa deni kwamba ninalo la kulipa ili kufikisha taarifa hizi na elimu hii kwa watu wengi zaidi. Na kama nilivyosema, nia yangu ni kuona watu wengi zaidi wanapata huu ufafanuzi, wanapata huu ufunuo, lakini zaidi tunakuwa na dunia ambayo ni sehemu bora zaidi ya kuishi, kwa sababu kila mtu akichukua nafasi yake tukafanya yale yaliyo bora, tutakuwa tume pay our rent, na hiyo itakuwa ni utukufu kwa Mungu na binadamu pia.
Amen. Shukran sana Dokta, nakutakia wakati mwema. Redeemed jamani ipo na itazinduliwa na tutaenda kuishuhudia, na nikwambie tu popote ambapo upo umepata nafasi ya kusikiliza hii live na utapata nafasi ya kuifuatilia zaidi, please tafuta hiki kitabu, kitakujulisha kama upo kwenye purpose yako. Sio lazima uwe haupo kwenye purpose yako, unaweza tu ukakichukua kugundua, oh, kumbe nipo kwenye purpose yangu. Hiyo pia itakupa amani pia, kwa sababu awareness ndio tunachohitaji.
Yes. Exactly.
Asante sana Dokta, na nikutakia siku njema.
Nashukuru sana na Jumapili njema kwa wote.
Hii ni madini.com.